Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu na heri ya mwaka mpya. Kama nilivyosema awali, leo ni Dominika ya pili ya mwaka A, na masomo tuliyosikia yanatuelekeza kwenye wazo hili kwamba sote ni watumishi wa Mungu, sote ni watumishi wa Bwana. Neno mtumishi wa Bwana kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49, ambayo ni sehemu maarufu sana katika kueleza juu ya mtumishi wa Bwana, mtumishi yule anayeteseka. Wao waliita Ebed Yahweh, yani mtumishi mteseka. Kadiri ya Nabii Isaya, mtumishi huyu si mtu mmoja, ni kundi la watu, taifa teule la Mwenyezi Mungu, wana wa Israeli. Hawa ndio aliwaita mtumishi wa Bwana. Wamekuwa utumwani wakihangaika na wakinung'unika na kusali mara kwa mara, wakiomba Mwenyezi Mungu awahurumie makosa yao na hatimaye kuwarejesha katika nchi yao wenyewe. Na ndio maana Nabii Isaya anawapa matumaini kwamba wataundwa tena na kurudi kuwa taifa teule na kuwa mwanga wa mataifa. Wana wa Israeli wamekwenda utumwani kwa sababu hawakutimiza maagizo ya Mwenyezi Mungu, na hasa kama watumishi wa Mungu. Na ndio maana waliishi kama mataifa mengine na wakamwasi Mungu, na wakaachwa kidogo wakaingia utumwani. Neno mtumishi wa Mungu linatumika sana katika enzi zetu hizi, katika mazungumzo ya watu wanapomwona padre wanasema mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Hebu tumpe huduma kwanza mtumishi wa Mungu. Kitokea sister, mtumishi wa Mungu kwanza. Kitokea askofu, mtumishi wa Mungu. Kitokea sister, mtumishi wa Mungu. Kitokea brother, mtumishi wa Mungu. Na ndivyo inavyotumika, kama vile mtumishi wa Mungu ni watu wachache, wateule wachache. Lakini sisi tumejifunza tulipokuwa wadogo katika katekisimu, tulipokuwa tunafundishwa mafundisho yale kwa ajili ya komunyo ya kwanza. Tupo duniani kwa ajili gani? Kwa sababu gani tupo duniani? Tulifundishwa kwamba tupo duniani ili tuweze kumpenda Mungu na kumtumikia na mwishoni tufike kwake. Kwa kila mmoja aliyeumbwa na Mungu yuko duniani ni mtumishi wa Mungu. Lakini tunaweza kutofautiana katika utumishi kwa viwango mbalimbali. Na hasa mkikumbuka katika nchi nzima Kanisa Katoliki tunaandaa viongozi wa halmashauri ya walei kutoka ngazi ya jumuiya ndogo ndogo hadi kigango na baadaye parokia pamoja na vyama vya kitume. Hawa tungeweza kusema kwamba wanayo nafasi kama watumishi wa Mungu katika ngazi zile watakazochaguliwa, na wanapewa majukumu, na sisi tunawachagua ili watuwakilishe na watuongoze, waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu, watuongoze katika kumtumikia Mungu. Lakini wote sisi sote tulioumbwa na Mwenyezi Mungu, kama tulivyofundishwa kwenye katekisimu yetu ya Kanisa Katoliki, wote ni watumishi wa Mungu, kila moja kwa nafasi yake. Na ndivyo walivyodaiwa wana wa Israeli, wote ni watumishi wa Mungu, kila moja katika nafasi yake ni mtumishi wa Mungu. Si tu katika mambo ya kiroho, tungeweza kufikiri labda padre kwa njia ya kuhubiri, kubatiza, kuadhimisha misa takatifu, basi ni mtumishi ni sahihi, lakini si peke yake. Au katekista kwa kufundisha watoto mashuleni, basi huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini si peke yake. Au mtawa kwa kazi yake kama sister au brother kwa kazi zake, basi huyu ndio pekee mtumishi wa Mungu. La hasha, kila mmoja. Na pengine hata katika shughuli zetu za kila siku za kawaida, kila mmoja kama kifanya kazi ile, kama anavyosema Mtakatifu Francis wa Sale, kila mmoja kifanya kwa upendo bila kushurutishwa, kwa upendo mkubwa, basi anakuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Wewe unafanya kazi, tuseme kwa mifano michache, ni mwalimu. Basi kama we mwalimu unapohudumia kwa kutumikia, kwa kuwafundisha watoto wetu, na katika ngazi yoyote ile, kama mwalimu ukitumikia vizuri na kwa moyo wa upendo, Wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama ni mganga unafanya kazi katika hospitali, kwa kufanya kazi vizuri kwa upendo, kama anavyosema Mtakatifu Francis wa Sale, kwa upendo mkubwa bila kushurutishwa, wewe ni mtumishi wa Mungu. Hata katika ngazi za kisiasa, kama unafanya shughuli za kisiasa, fanya kazi hiyo kwa upendo mkubwa bila kushurutishwa. Ukiona sura ya Mwenyezi Mungu katika kila mtu unayemtumikia, basi wewe ni mtumishi wa Mungu. Na ndivyo Nabii Isaya alivyotamani Waisraeli wote wajione katika taswira hiyo, kwamba wote ni watumishi wa Mungu kwa sababu wameumbwa na Mwenyezi Mungu ili waweze kumtumikia kwa upendo hapa duniani na mwishoni wafike kwake. Mtume Paulo tumesikia katika somo la pili, tumesoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya tatu. Yeye mwenyewe anajitambulisha kwanza kwamba yeye ni mteule wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kwa kazi aliyopewa ya kitume, si tu kwa Wakorinto na kwa mataifa mengine, toka pale alipoitwa na Yesu mwenyewe akiwa safarini, ameitwa kwa namna ya muujiza, lakini amefanya kazi na anafanya kazi kama mteule wa Mungu. Anajiita mimi ni mteule wa Mungu, yaani mtume, na kazi yake ni mtumishi, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Na ndivyo anavyotaka wale wa Korinto wote aliowahubiria na kuwafundisha wabaki kuwa watumishi wa Bwana katika maisha yao. Na yeye anatumia neno hili watakatifu wa Bwana, watakatifu wa Mungu, manake wale waliotengwa, walioteuliwa ili wawe mfano kwa maisha yao kwa watu wengine, na hasa katika mazingira waliokuwa wanaishi, walizungukwa na wapagani na watu wengine, basi kwa maisha yao uwe mwanga wa mataifa, kama anavyosema Isaya katika somo la kwanza. Kwa maisha yao kama Wakorinto, watu waweze kumwona Mwenyezi Mungu kupitia maisha yao na utendaji wao wa kila siku. Na kwa sababu hiyo watakuwa watumishi wa Mungu, wateule wa Mungu, watakatifu wa Mungu. Katika Injili tunamuona mwingine ambaye anaonyesha mtumishi wake. Huyu ni Yohani Mbatizaji. Kazi yake ilikuwa ni kuandaa ujio wa Mwokozi, ujio wa Masia. Na ndio maana wakati ule wa kipindi cha Majilio amekuja na kauli mbiu hiyo, itengenezeni njia ya Bwana, anyosheni mapito yake. Na alipofika Yesu, kazi yake ni kumwonyesha kwamba yule ambaye nilikuwa nawaandaa mpokee ndio huyu. Na ndio maana leo anasema huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aiondoaye dhambi za ulimwengu, au dhambi ya ulimwengu, kwamba yeye hastahili hata kuinama kulegeza gidamu ya viatu vyake, na kwamba huyu ndiye niliyenena habari zake, huyu ndiye Yesu mwana wa Mungu, huyu ndiye mwana kondoo. Ametumia neno mwana kondoo kwa sababu ni neno ambalo lilikuwa linatumika toka enzi hizo. Hata mnakumbuka wana wa Israeli kabla ya ukombozi wao walikuwa wameagizwa na Mwenyezi Mungu wamchinje mwana kondoo na damu yake wapake kwenye vizingiti vya milango yao, ili malaika anapopita siku ile, usiku ule wa kuwakomboa, akiona vizingiti atatambua kwa damu ile, atatambua kwamba hapa wapo wana wa Israeli ambao anania kuwakomboa, ili aweze kuwakomboa na kuwatoa Misri na kuwaongoza katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo damu inatumika kama alama ya ukombozi. Hata baadhi ya makabila wanatolea sadaka huko hata kabla ya ujio wa imani tunayoishi sasa. Walikuwa na kawaida ya kutolea sadaka na kuhakikisha kwamba damu inamwagwa ya wanyama, na hivyo walichagua mwana kondoo wakachinja, na walipochinja walichukua vipande vichache wakaenda kuweka huko kama matambiko, lakini lazima damu imwagwe. Hawakuenda bucha kwenda kununua nyama na kwenda kutambika, ni lazima wamlete mwana kondoo aliye hai. Na hata kule Ludewa niliona mahali fulani damu ilitumika kama njia ya upatanisho. Kama familia wamepishana kidogo, wana ndugu, basi usuluhisho ulifanyika hivi: walichukua kuku mzima, wanakwenda njia panda na kipande cha chungu chenye majivu. Wakifika pale, mmoja anashika miguu, mmoja anashika kichwa, wale ambao walikuwa wametofautiana pengine katika familia. Halafu yule msuluhishi anashika kisu, Anamkata yule kuku vipande viwili, damu inatumbukia kwenye kile chungu alichoweka pa kipande cha chungu alikuwa chini pale chenye majivu. Akikata na akimaliza kumgawa yule, kila mmoja aliendelea upande ule aliyokuwa anatazama mpaka watakapokutana siku ya pili. Unakata katikati, wewe nenda na kipande chako, kichwa nenda huko, na wewe uliyeshika miguu nenda huko. Sasa wao walikuwa si wanasema ndio namna yao, na lazima damu ile mwagike iwe katika kile chungu, ndio namna ya kufanya upatanisho wa watu waweze kupatana. Hizo ni desturi zetu, lakini desturi hizi zilikuwa zinaashiria tu teolojia kubwa ya umwagaji wa damu ya Yesu msalabani, kwamba kama mwanakondoo pekee ndiye aliyemwaga damu ili sisi sote tupate ukombozi. Ndio maana Yohane hasiti kumtambulisha sasa, huyu ndiye mwana-kondoo aondoaye dhambi ya ulimwengu, kwa kumwaga damu yake kama mwana-kondoo, na kwa sababu hiyo watu wengi wameweza kukombolewa, na sisi sote tumepata ukombozi kupitia huyu mwana-kondoo. Na ndio maana tunakiri hata wakati wa misa kuna sehemu ile tunaimba au tunasali, mwana kondoo wa Mungu uondoae dhambi za ulimwengu utuhurumie, kwa sababu tunajua huyu ndiye mwana kondoo anayefika kwetu, na kwa njia ya kifo chake pale msalabani, damu yake ilipomwagika ikatoka damu na maji kutoka ubavu wake, sisi tumepata ukombozi. Ndio maana tunaendelea kusali na kuimba, mwana kondoo wa Mungu ondoae dhambi za ulimwengu tuhurumie, mwana kondoo wa Mungu ondoae dhambi za ulimwengu tuhurumie, mwana kondoo wa Mungu ondoae dhambi za ulimwengu utujalie amani. Tunasali hivyo kwa sababu tunatambua haya maneno aliyotuletea Yohani Mbatizaji. Yeye amefanya kazi yake na kumtambulisha, na wajibu wa kila Mkristo aliye mtumishi wa Mungu ni kufanya kazi ya Yohani, kuwatambulisha watu mwana kondoo katika maisha yetu, katika utendaji wetu, katika ufundishaji wetu na katika malezi yetu kwa watoto wetu. Ni lazima tuwaoneshe mwana kondoo wa Mungu, na ndiyo tutakuwa sote ni watumishi wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Basi nawalikeni kila mmoja aone kwamba ni mtumishi wa Mungu. Tusitazame tu kama nilivyosema awali, mtazama padre pekee ndiye mtumishi wa Mungu. Kila mmoja, na sisi tuliobatizwa tumepewa nafasi hiyo kubwa zaidi, tuliopata sakramenti ya kipaimara tumepewa hadhi na majukumu makubwa zaidi kama watumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mmoja ni mtumishi wa Mungu katika maisha yake, kama nilivyoainisha awali, katika nafasi mbalimbali kila mmoja ni mtumishi. Na wale ambao kwa mwaka huu tunaanza kuwachagua katika nafasi mbalimbali za uongozi wa halmashauri ya walei, mnapewa majukumu makubwa kama watumishi wa Mungu katika nafasi mbalimbali mtakazokabidhiwa na kanisa, na ni lazima muoneshe kweli mwanga wa Kristu, mwanga ule uwe mwanga wa mataifa, yani watu wote waweze kutambua uwepo wa Mungu kutokana na utendaji wenu wa kila siku. Shida kubwa ni hii, tunapoanza kufanya uchaguzi kutoka kwenye jumuiya mpaka kwa uzoefu wangu, kila mmoja anasema mimi sina nafasi. Tunakuomba uwe mwenyekiti wa jumuiya, sina nafasi. Mimi huwa najiuliza, huyu hana nafasi, ile nafasi aliyo nayo na maisha yake yote na masaa 24 wiki lote, siku 7, siku 366 au 365 alizopewa ni za nani? Amepewa na nani? Nasema sina nafasi, sina nafasi, mtu mwingine ndio achukue nafasi. Kila mmoja nadhani mtu mwingine ndio awe kiongozi, kumbe kila mmoja aliyebatizwa anao wajibu. Kama sisi familia ya Mungu tunasema mwenzetu uwe kiongozi wa jumuiya, hatuna sababu, hatuna hoja. Labda kama unaumwa, una shida ya kiafya, sote tunatambua hapo, tunaweza kuona kwamba hoja yako ni ya kweli, lakini kwa sababu tu hutaki kujishughulisha na kazi ya Mungu na kazi ya kanisa, na sote tunajua tumeumbwa tu watumishi na kwa ubatizo tumekabidhiwa kazi hii zaidi, ni lazima tuwe tayari kupokea. Kiongozi wa halmashauri ya walei Kigango, usisite tunaposema mwenzetu tunakuomba utuongoze katika ngazi hiyo, uwe tayari kupokea, ili na wewe utoe mchango wako, uweke tofali lako katika kazi hii ambayo kila mmoja amepewa kazi ya utumishi wa Mungu. Lakini sote, narudia tena, tunao wajibu kama watumishi wa Mungu katika ngazi ya familia, katika majukumu mbalimbali na katika ngazi mbalimbali. Basi nawalikeni tuombeane.
Mapadre wanaofanya kazi hiyo, maaskofu wetu, makatekista wetu na viongozi tutakaowachagua, lakini tujiombee sisi wenyewe na kila mmoja ili tutimize kazi hiyo na tuoneshe kweli kwamba sote ni watumishi wa Mungu na tunao wajibu wa kuonesha mwanga kwa mataifa. Tumsifu Yesu Kristo.